Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako.
Ndiyo. Mimi na mtu unasoma wapi?
Kutoka.
Achana na hiyo, tutakuja kujibu. Si kuna kipindi cha maswali?
Naam.
Aya, soma hiyo ndio tuingie kwa fundisho.
EP Eternity Past page 34
Eternity Past page 34 paragraph 3.
inasema, sin brought separation between God and man,
Na iseme si dhambi ilitenganisha nini? Mungu na mwanadamu. Endelea.
and the atonement of Christ alone
Na upatanisho wa Yesu peke yake ndio ungeweza kuondoa hiyo mwanya iliyo katikati ya Mungu na mwanadamu.
will span the abyss.
Soma tusikie.
God will communicate with man through Christ and angels.
Tulia. Mungu angeweza kuzungumza na mwanadamu kupitia nani? Kristo na malaika. Baada ya mwanadamu kuanguka katika dhambi, Mungu haezi ongea ana kwa ana na mwanadamu. Anaongea na mwanadamu kupitia nani? Kristo na malaika. Maana Kristo ndiye alikufa kwa ajili yetu. Yesu ndiye mpatanishi wetu. Kwa hiyo anaongea kwa niaba yetu mbele za Baba. Akitaka kutuma ujumbe kwetu, Baba anapea Kristo, Kristo anapea malaika, malaika wanatufikishia. Wapi Mungu Roho? Teja patikana. Sasa tupige hatua. Kwa hiyo Mungu anapozungumza, anapotufunulia yale yaliyokuwa yamesirika, yaliyokuwa yamefichika, ni unabii kwa njia ya mifano. 13:10 Mathayo.
13.
Mathayo 13:10. Naweka tu msingi kisha niingie kwenye fundisho. Soma tusikie kwa haraka, mtumishi.
Wakaja wanafunzi wake wakamwambia,
Wakaja wanafunzi wake wakamwambia Yesu, kwa nini wewe Yesu unasema nao kwa mifano?
kwa nini wasema nao kwa mifano? Akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme wa mbinguni,
Yesu akajibu akawaambia, ninyi mmejaliwa kujua siri za ufalme mbinguni, lakini wao hawakujaliwa.
bali wao hawakujaliwa.
Umesikia hiyo? Kwa hiyo hapa inatengeneza makundi mangapi? Mawili ya watu, two classes of people, wale ambao watajua na kuelewa siri za ufalme wa mbinguni, na kuna wale ambao watafanya nini? Hawatatambua. Ndio maana Yesu anazungumza kwa njia gani? Ya mifano, ili kuwa na kikundi ambacho kitaelewa na kikundi ambacho kitafanya nini?
Mfano hakitaelewa.
Anipe habari mtumishi, soma tusikie.
Kwa maana yeyote mwenye kitu atapewa,
Maandiko yanasema yeyote aliye na kitu atapewa.
naye atazidishiwa tele, lakini yeyote asiye na kitu, hata kile alicho nacho
Safi. Lakini yule asiye na kitu, hata ile kidogo ako nacho atanyang'anywa.
atanyang'anywa. Kwa sababu hii nasema nao kwa mifano, kwa kuwa wakitazama hawaoni,
Soma. Ati wakitazama wafanye nini?
hawaoni, wakisikia hawasikii, wala kuelewa.
Nipe habari. Nipe habari. Ndiyo.
Na neno la nabii Isaya linatimia kwao,
Na neno la nabii Isaya linatimia kwa likisema ati
ikisema, kusikia mtasikia, wala hamtaelewa; kutazama mtatazama, wala hamtaona.
soma. Safi. Lakini hebu ngoja. Hawa watu wanadai kuwa na macho ya kuona, si ndio? Lakini wanaona. Oh. Wako na masikio. Wanasikia kweli? Pembe mdogo.
Naam,
Wanadai kuwa na macho ya kuona, lakini wafanye nini?
hawaoni,
Hadi ya Laodikia. Wanasema sisi tunaona, kumbe ni vipofu.
vipofu.
Soma tusikie.
Maana mioyo ya watu hawa imekuwa mizito
Maandiko yanasema mioyo ya watu hawa yamekuwa nini?
mizito, na kwa masikio yao hawasikii vyema, hawasikii vyema, na macho yao yamefumba,
Mizito. Ati masikio yao wafanye nini? Endelea. Na macho yao yamefumbwa.
wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao, wakaongoka, nikawaponya,
Wakasikia kwa masikio yao, wakaelewa kwa mioyo yao. Ati wakaongoka nini?
nikawaponya.
Swali. Yesu amepeana dawa kwa ajili ya wale ambao ni vipofu, ili wakikubali dawa ya Yesu waweze kuona, wapakwe macho yao waweze kuona, kisha watakapoona Yesu atawaponya. Dawa iko, dawa imepeanwa, imepeanwa. Kwa hivyo Yesu anapopeana kitabu cha Ufunuo 3 kuanzia mstari wa 14, anapopeana hatua ile ya kanisa la Laodikia, hataki wakae katika hali hiyo.
Wanafaa wakubali dawa ya Yesu ili waweze kupona, macho yao waone, waweze kupigwa haki ya Yesu, waweze kuwa na imani ambayo imejaribiwa kama dhahabu kwa moto. Yesu anapowaponya watarudi katika hali ambayo Yesu angependa wawe katika hiyo hali, hali ambayo inaitwa ya Philadelphia. Hali ya Philadelphia, kanisa la Philadelphia alikutajwa na ubaya wowote. Na hiyo ndio watu wa Mungu wa kipindi cha duniani. Wale ambao watashinda hali ya Laodikia watafunga historia wakiwa na hali gani? Ya Philadelphia. Tutakuja kuangalia polepole kwa undani, lakini sasa hivi nataka nipige hatua. Yesu ametuambia lazima atujalie kuelewa wakati, si ndio?
Naam.
13:10. Lakini Yesu anatumia mifano anapofundisha unabii, si ndio?
Naam.
Na kwa njia ya kufundisha unabii kwa njia ya mifano ni kwamba yale ambayo yalikuwa yamefichika tangu awali yaweze kuwekwa wazi kwa njia ya mifano. Ni unabii, na anapeka mifano ili watu waweze kuelewa, wengine pia hawataelewa. Sasa hapo kuna kwa kutokea makundi mangapi? Mawili. Wale ambao wataelewa pia wataponyeka, maana mizito mioyo mizito, hawako tayari kukaribisha Yesu. Pili, hawako tayari kuona, wanajidai kuona lakini hawafanyi nini? Hawaoni. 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 Sasa hapo ndio mtihani. Lakini wacha nianze na mfano mmoja. Kitabu cha Luka, nipe kwanza Zakaria 10 mstari wa kwanza. Topic sasa ndio napeana. Topic ni the time for showers of blessings, wakati wa manyunyu ya baraka. Wangapi wamenishika? Wakati wa manyunyu ya baraka, the time for showers of blessings. Asoma Zakaria 10 mstari 1.
Muombeni Bwana mvua wakati wa masika.
Maandiko yanasema muombeni Bwana mvua wakati wa Kwa hiyo kama hujajua ya kwamba tumefika wakati wa masika, hufai kuomba mvua ya masika.
Masika.
Tuko pamoja?
Naam.
Usiombe maana hujui. Ndio maana kwani unaweza omba mvua wakati wa kiangazi? Unaweza ambia Mungu tubariki na mvua wakati wa kiangazi? Hapana, lazima ungoje uone tumefika wakati wa mvua ndio uombe nini? Mvua. Na vivyo hivyo Mungu anatumia masuala ya kiasili kutufundisha sisi masuala ya kiroho. 15 42 46 samahani, wa Korintho wa kwanza. First Corinthians chapter 15 and verse 46 inasema.
15:46 First Corinthians inasema, lakini hautangulii ule wa roho,
Haya. Ubarikiwe. Mungu anasema kwanza utanguli ule wa roho, unatangulia the nature, natural, ule wa asili.
bali ule wa asili, baadaye huja ule wa roho.
Tulia. Kwa hivyo Mungu anatanguliza mambo ya asili, mambo ya kimwili, mambo ya maumbile, ndio atufundisha mambo ya kiroho. Tumeelewa eh?
Naam.
Haya, tupige hatua. Maandiko yanatuambia hivi. Kwa hiyo wakati maandiko yanasema tuombe Bwana mvua wakati wa masika, tunafaa kujua ni wakati wa masika ndio tuombe mvua ya nini? Ya masika. Ezekieli 34:26. Ezekieli 34:26. Asoma tusikie.
Nami nitawafanya wao na mahali palipo pande zote za mlima wangu
Ehe. Maandiko yanasema nami nitawafanya wao na pande zote za mlima watu wa Mungu. Twende.
kuwa baraka, nami nitaleta manyunyu kwa wakati wake.
Mungu anasema ataleta kwanza manyunyu ya mvua kwa wakati wake. Kwa hiyo mvua ikianza huwa inaanza na manyunyu kabla ya kumwagika kwa wingi.
Manyunyu
Kwa hiyo Mungu anasema ataleta manyunyu kwa wakati wake. Kwa hiyo lazima tujue wakati wa manyunyu ndio tuombe manyunyu ya baraka. Soma tusikie.
yatakuwa kwa manyunyu ya baraka, manyunyu ya baraka.
Ati atakuwapo nini? Asante. Kwa hiyo Mungu kuna wakati ambapo ameahidi atapeana. Mzee ubarikiwe. 6:4 Mithali. Mithali 6:4. Mithali 6:4 rafiki. Maandiko yanasema Ya kwamba kuna wakati wa manyunyu. Kwa hivyo Mungu anapeana manyunyu kwa wakati wake. Kwa hivyo tunafaa kuelewa wakati wa manyunyu ya mvua ya masika, ndio inaitwa manyunyu ya baraka. Kiingereza tunasema showers of blessings.
Blessing.
Soma tusikie. Hiyo ni by the way, soma.
Methali 6 inasema, usiache macho yako kupata usingizi.
Twende. Usikubali. Malizia.
Usiache macho yako kupata usingizi, wala kopeza macho yako kusinzia.
Nipe habari. Ninaona zako ni kama mzee. Silaha. Sasa tunarudi kwenye fundisho. Kwa hiyo lazima tujue wakati wa manyunyu, si ndio?
Naam.
Haya, nipe kitabu ni cha Luka 21. Anza mstari wa 29 mtumishi. Luka 21:29. Na hivi Mungu atufunulia wakati, anatufunulia wakati kupitia unabii wa Biblia, si ndio?
Naam.
Anatufunulia kupitia unabii. Sasa unabii, tumeona unabii unafundishwa kwa njia ya mifano.
Mifano.
Na mifano yote ya Yesu ilikuwa ni unabii. 21:29 kitabu cha Luka.
Akamwambia mfano.
Yesu akamwambia mfano. Kwa hivyo kama Yesu aliambia mfano ni unabii analeta, si ndio?
Tazameni. Naam.
Asoma tusikie.
Utazameni mtini na mtini mingine yote.
Yesu akasema tazameni mtini na miti mingine yote,
Wakati ishapo kuchipuka,
wakati inaanza kuchipuka,
mwaona na kutambua wenyewe kwamba majira ya mavuno yamekwisha kuwa karibu.
mnajua, mnatambua na kuelewa wenyewe kwamba majira ya mavuno yamefanya nini?
Yamekwisha kuwa karibu.
Yamekaribia. Ngoja. Kwa hiyo kuchipuka kwa mtini, wakati tunasema mkuyu. Mkuyu. Sijui Wameru wanasemaje? Mkuu. Wakikuyu? Mkuyu. Wajaluo? Ng'ou. Waluhya? Mkuyu. Oh, sisi wote ni Wabantu. Sawa. Angalia. Kwa hiyo Mungu anasema tazameni mtini na miti mingine yote. Wangapi wameiona hiyo mti inaitwa mtini? Mkuyu. Hiyo fig tree. Wameiona? Haupo hakuna? Oiko. Ikifika wakati wa kuzaa inatoa majani kwanza ndio itoe matunda, ama inatoa matunda kwanza? Inatoa matunda kwanza, si ndio? Na miti mingine inatoa majani kwanza ama inatoa matunda kwanza?
Majani.
Inatoa majani kwanza. Si umeona tofauti mahali inaingilia? Nani Mungu anatazamia kwanza wazae matunda kwanza? Nani? Nani? Nakumbuka Yesu alikutana mtini, alienda akapata mtini kando ya njia, akaona hujazaa matunda, lakini umejaa majani. Akaukemea ukafanya nini?
Kaona huko.
Ukakauka, si ndio?
Na
Akaulaani ukakauka. Mnafikiria mtini ulikuwa unasimamia nini? Waisraeli. So pages page 530, 583 paragraph 2. Desire of Ages page 583 paragraph 2. Mtumishi kwa haraka. Yako ina shida gani? Sasa chukua yangu. Lakini unirudishie ukimaliza kusoma hiyo. Andika tu Desire of Ages. Sasa kabla hajasoma, Yohana Mbatizaji anapotokea wakati wa Israeli anawaambia zaeni matunda yapasayo toba, maana kila mtu usiyozaa matunda ukatwa na kutupwa wapi? Motoni. Na akamwambia shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina yangu, na kila mtu usiyozaa matunda utakatwa na kutupwa wapi?
motoni.
Swali, Yohana Mbatizaji aliambia watu wa mataifa ama aliambia Mafarisayo? Mafarisayo, watu wa madhehebu, si ndio? Wale walikuwa wanajidai kanisa la Mungu ndiye aliwakemea, akawaambia wazae matunda. Kwa hiyo nani unafaa kuzaa matunda kwanza? Nani? Israeli. Watu wanaojidai kwamba ndio watu wa nani? Watu wa Mungu. Nani leo anajidai kwamba ndio watu wa Mungu? Wanahitajika kuambiwa wazae matunda kwanza, ndio wengine wazae matunda. Nani? Waendelee Sabato. Tuko pamoja? Na tumeona kwamba Mungu anatumia mambo ya asili kutufunza mambo ya kiroho. Tuko pamoja by the way. Hey, tufunza mambo ya kiroho.
Kwa hivyo vile mti unazaa matunda, ndivyo Mungu anataka watu wake wazae matunda, si ndio? Si ndivyo? Na vile Yesu anaangalia mtini anaona unazaa matunda kwanza kabla ya kuleta majani, vivyo hivyo anatazamia watu wa Mungu wazae matunda kwanza kabla ya kuweka majani. Tuko pamoja? Hey. Lakini wakiweka majani kwanza kabla ya matunda, ina maana ya kwamba umejivika kitu kinaitwa hypocrisy, unafiki. Unakumbuka Adam na Hawa walipokula lile tunda, walienda wakachuna majani ya mtini wakajivika, wakaenda kujificha. Ye Mungu anapokuja anamuita Adamu, Adamu, uko wapi? Anasema nimesikia sauti yako kitembea bustanini nikajificha. Maana nini? Uchi. Si alikuwa amejifunika mava nini? Majani ya mtini. Bado amefunika uchi. Kwa hivyo maana ya kwamba anasema yeye ako uchi lakini bado amejivika majani. Kwa hivyo haya majani yalisimamia hypocrisy, unafiki. Maana unasema uko uchi na bado umejifunika. Wakati walifunikwa na Mungu alisema uko uchi? Hakusema. Lakini wakati walikuwa wamejifunika haya majani walikuwa uchi. Kwa hivyo haya majani yanasimamia hypocrisy. Majani ya mtini, wakati mti hauna matunda na umejivika majani, that is hypocrisy. Mtu anajifanya ya kwamba ni Mkristo mwanzo wa Sabato, lakini hana matunda ya kuonyesha yeye ni mwanzo wa Sabato wa kweli. Amejifunika na unafiki wa jina tu. Wale walisema sisi baba yetu ni nani?
Ibrahim.
Ibrahimu. Kwani walikuwa na matunda Ibrahimu?
Hawakuwa hawakuwa na
Walikuwa na matendo kama Ibrahimu? Yesu aliwakemea. Ndivyo ndivyo ilivyo hata kipindi cha duniani. History ama historia huwa inajirudia. Soma mtumishi.
Desire of Ages 583.
Paragraph 2, twende.
Paragraph 2 inasema Jesus had come to the fig tree hungry
Yesu alikuwa amekujia mtini akiwa na njaa akitafuta chakula.
to find food. So he had come to Israel,
Hivi alikuwa amekujia Israeli,
hungering to find in them the fruit of righteousness.
alikuwa anatafuta matunda ya haki kwao. Aliyapata?
Hapana.
Hakuyapata. Israeli ya mwisho duniani, wanaojidai kwamba ni Israeli ya mwisho duniani kina nani?
Waadventista wa Sabato.
Waadventista Sabato. Yesu pia anatazamia waweze kuwa na matunda, lakini Yesu akiangalia anapata wana nini?
Matunda.
Wana matunda. Sasa achia pale. Kwa hivyo kama mtini ni Israeli, watu wa Mungu, je, miti mingine inasimamia nani? Mataifa mengine yanasimamia the other world, inasimamia madhehebu mengine. Kwa pamoja, sasa tupige hatua. Sasa maandiko yamesema tazameni mtini na miti mingine yote. Kwa vile maana ya kwamba mitini na miti mingine yote inafaa kufanya nini?
Kuzaa.
Kuzaa matunda. Aidha yazae matunda mazuri ama matunda mabaya. Kwa pamoja? Matunda mazuri ama matunda mabaya. Sasa tupige hatua, maana miti yote inafaa kuzaa matunda. Iwe ni mtini, iwe ni miti mingine yote inafaa kuzaa. Sasa tupige hatua. Imetuambia tazama mtini na miti mingine yote, wakati iishapo kuchipuka, mnatambua na kuelewa wenyewe kwamba majira ya mavuno yamekaribia. Kwa hiyo ishara mtini na miti mingine kuchipuka kwake inafaa kutusaidia kwamba wakati wa mavuno umefanya nini?
Umetimia.
Umekaribia, umekaribia. Swali, kuchipuka maana yake ni ile mbanti, ile kutoa tule tu matunda tudogo tudogo, unaona, baada ya maua inaitwa kuchipuka. Umenielewa? Kuchipuka si kumea. Tuko pamoja? Hilo neno kuchipuka haimaanishi kumea. Tuko pamoja? Shooting forth ni kutoa hizo banti, kutoa hizo za matunda hizo. Tu vitu twa matunda. Si hata ukiona tu twa maharagwe unapiga tu unaona aha, hii ni siku kadhaa tu ni kule maharagwe, si ndio? Mmenielewa sasa. Kwa hivyo nini maandiko yamesema tuangalie mtini na miti mingine ikianza kuchipuka, tunaelewa wenyewe kwamba majira ya mavuno yamefanya nini? Yamekaribia. Na tunajua baada ya ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili na watatu tutakuwa na mavuno, si ndio? Ufunuo 14 kuanzia 14, si kuna mavuno? Ama hujaona? Haya, soma kwanza kitabu cha Marko 4:28. Marko 4:28. Changamka mtumishi.
Marko 4
Marko 4:28. Na ubarikiwe. Twende.
Inasema hivi 28 Marko.
Soma.
Maana nchi huzaa yenyewe,
Maana nchi huzaa yenyewe.
kwanza jani,
Hatua ya kwanza inaitwa jani. Twende.
tena suke, kisha ngano pevu katika suke.
Tena suke. Nini? Baadaye inatokea ngano pevu katika nini?
Suke.
Katika suke. Hatua ngapi?
Tatu.
Tatu. Three steps. Ujumbe malaika wa kwanza, wa pili na wa tatu.
Tatu.
Baada ya kutokea ngano pevu katika suke. Soma tusikie.
Hata matunda yakiiva,
Baada ya matunda kuiva, kwa hiyo baada ya hiyo suke kutoa ngano ama ngano pevu, sasa inafaa kuivishwa, sinafaa kuiva.
mara naam,
Tunafaa kujua nini tunafaa kuivisha hiyo. Soma tusikie.
hata matunda yakisha iva, mara atapeleka mundu.
Matunda yakisha iva, akapeleka mudu. Mudu ni siku, kile kifaa cha kuvunia, kile kina kona hivi, kina hivi, kinaitwaje? Kimeo. Kasuka okeda. Asante. Sisi tunasema kabiuka ukeda. Kasuka ukeda. Sawa. Kwa hiyo ni hivyo. Tuko pamoja. Kwa hivyo hatua ya kwanza, ya pili na ya tatu. Kisha kuna kitu kinaivisha hiyo ngano, inaivisha matunda. Baada ya matunda kuiva ndio mavuno. Tumeelewa? Sasa hiyo kinaivisha hiyo matunda tunafaa kujua. Kwa pamoja. Sasa nini huwa kinafanya mimea ichipuke na matunda kukomaa? Nini huwa inafanya hivi? Nipe kitabu cha Isaya. Nini huwa inachangia inafanya matunda, ama wakati miti imechipuka imetoa uto tu matunda, nini huwa inafanya matunda iive, ikomaa na kuiva? Nini huwa inafanya? Nini inafanya mimea ichipuke kwa ajili ya matunda kuiva na kukomaa? Mtumishi Isaya 55:10, twende.
Isaya 55 mstari ule wa 10.
Ubarikiwe.
Inasema Isaya 55:10 hivi:
Naam.
maana kama vile mvua ishukavyo
Kama vile mvua ishukavyo na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi mbinguni,
na theluji kutoka mbinguni, wala hairudi huko, bali huinyeshea ardhi na kuzalisha na kuchipuza,
inanywesha ardhi. Kwa hivyo nini kinafanya mimea ichipuke na kuzaa? Ni mvua. Malizia andiko.
ikampa mtu apandaye mbegu na mtu alaye chakula.
Ikampa mtu apandaye mbegu na mwenye kula anapata chakula. Kwa hivyo mtu akipanda huwa anataka hatimaye apate chakula na apate mbegu. Akishavuna, ukishavuna si utapata chakula na mbegu? Ni hivyo ndio maandiko yanasema. Kwa hivyo nini kinahitajika? Mvua. Kwa hivyo mvua inafanya mimea ichipuke na matunda kukomaa. Mvua gani na gani inahitajika? Kitabu ni cha Yakobo 5:7. Yakobo 5:7, James, Kiingereza. Kiingereza ni James, Kiswahili tunasema Yakobo 5:7. Twende.
5:7 inasema.